Kwingineko, kizaazaa kilizuka katika afisi za mpango wa makazi ya Zimmerman wakati kundi linalomshabikia Margaret Kinyua Nyoike lilipozua tetesi kwamba mwenyekiti wa afisi za mpango wa makazi Francis Kirima amekiuka sheria za afisi hiyo kwa utumizi mbaya wa fedha. Aidha, mwenyekiti wa afisi hizo za mpango wa makazi Francis Kirima alimkashifu OCPD wa Kasarani Peter Kimani kwa madai kuwa aliwaruhusu wahuni kujaribu kumtimua afisini, akidai kuwa nia yao kuu ni kupora ardhi ya maskwota.
Kuja na makaratasi ya kutoa watu kwa ofisi. Kuja na court orders. Come with court orders. We shall obey.
Ni polisi gani anakuja kuvuruga amani?
Leo ni holiday, watu wanafaa kuwa wanasherehekea. Hawa ni wakora. Hawa wako na banners. Ni wakora, sijui wametolewa Mathare, wengine sijui wametolewa Nairobi, wengine Kiambu. Na hii vita ni ile tu mliona wakati mwingine, wakati tulikuwa tunabomolewa soko hapa na ofisi ya chairman. Ni the same same cartel ambaye inatumiwa na mtu anaitwa Captain Kongo na Julius Gikonyo Kanywera ambaye alikuwa ni official wa hii shamba, na huyo akauza ploti zake na akatoka. So sijui ni nini ingine huanga wanakuja kufuata.
Sisi tulisikia kwamba walikuwa na mkutano, na hiyo mkutano yao tumeona ya leo, kumbe walikuwa na mkutano ya ukweli, kwa sababu kuna watu wamekuja wale watu wajui na hawana maploti hapa Zimmerman Settlement Scheme.
Baada ya ubomoaji mpaka sasa, wale walikuwa wanatarajiwa wakiambiwa ndio wamebomoa, sio wao walikuwa wanabomoa. OCPD ndiye alikuwa na gangsters wake wale ambaye walikuwa wanaendelea nao kwa ubomoaji, because mpaka wa leo no agency hata moja ya serikali imesema wao ndio walikuwa wanabomoa ama wako na any document. We have the legal documents at the place. Yeye mwenyewe kazi yake ni kuja kusimamia watu wabomoe, kuja kushika.